Hujambo na karibu sana katika kipindi cha Alfajiri ya Magazeti kwa siku hii ya leo, ikiwa leo ni tarehe 7 mwezi wa 6 2026, ikiwa ni Jumapili tulivu sana. Basi ninakualika uwe wa kwanza kufahamu ni nini ambacho kimejiri katika magazeti ya siku hii ya leo. Mkononi mwangu ninalo gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Zipo habari za kimichezo katika gazeti hili, lipo gazeti la Mwananchi, Mwanaspoti pamoja na Nipashe na mengine mengi. Awali ya yote ninaanza na gazeti la Habari Leo. Awali ya yote nianze na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Rais Samia anika mavuno ziara Urusi, ukurasa wa 18 katika gazeti hili la Habari Leo. Habari ndogo ndogo inasema ajira kuzalishwa, vipengele 8 dira 2050 kupigwa jeki. Afafanua Tanzania kutofungamana na upande wowote. Habari picha ikionyesha Rais Samia akiwa ameketi na Rais Putin, rais wa Ufaransa wa Urusi huyo, katika mahojiano maalum na uandishi wa habari. Putin aitaja Tanzania kitovu uchumi Afrika Mashariki, ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Habari Leo. Na habari ndogo ndogo inaonyesha ubalozi wajizatiti kongamano la Kiswahili Ufaransa, ukurasa wa 4. Msaada wa kisheria kuboreshwa magerezani na serikali yataka ufuatiliaji rushwa watumishi wa umma, ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ziara Urusi yaonesha diplomasia huru, dira maendeleo ni ukurasa wa 5. Na Mwigulu aamuru mama apewe mwanawe ni ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari za kimichezo ndani ya gazeti la Habari Leo inasema Serengeti Boys yawaza kombe la dunia. Simba lazima kileweke taji ligi kuu shirikisho. Twiga Stars yajipima kwa mafanikio. Na habari ya kiburudani inasema Davido kutumbuiza kombe la dunia ni ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Habari Leo michezo. Habari picha ikimwonyesha Davido. Fally Ipupa aonesha hisia kupewa tuzo ya juu DRC ni ukurasa 23 katika gazeti la Habari Leo michezo. Na sasa ninalo gazeti la Zanzibar Leo. Jukwaa la uwekezaji ni fursa kwa Zanzibar, ni maneno yake Dkt. Mwinyi. Habari picha ikimwonyesha Dkt. Mwinyi ambaye ni rais wa Zanzibar. Mkurugenzi ZFDA atahadharisha matumizi chakula kisicho salama. Na habari ndogo ndogo katika gazeti hili inasema Xi Jinping kuzuru Korea Kaskazini kesho, ni habari ya kimataifa hiyo. Na Dr. Samia ainadi Tanzania jukwaa la SPF ni ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Zanzibar Leo. Ninalo gazeti la Zanzibar Leo michezo. Yanga yaendelea kujinoa kwa CRDB ligi kuu. Habari picha ikionyesha wachezaji wa Yanga, wachezaji under 18 wa Yanga. Waogeleaji zaidi ya 400 kushiriki mashindano ya taifa. Waogeleaji zaidi ya 400 kushiriki mashindano ya kimataifa. Na Malindi yaingia mitini ligi kuu. Malindi yaingia mitini ligi kuu. Nusu fainali ya kibabe kombe la shirikisho ni ukurasa wa 23 ninalohitimisha nalo katika gazeti hili la Zanzibar michezo. Ninalo gazeti la Mwananchi. Mtoto wa Lissu atua bunge la Marekani. Mtoto wa Lissu atua bunge la Marekani. Aenda kutoa ushuhuda mbele ya maofisa wa Seneti na Kongresi kuhusu athari ambazo familia yake imezipata kutokana na harakati za kisiasa za baba yake Tundu Lissu. Aeleza maumivu ya shambulizi, kifungo, utengano wa familia na masuala ya haki za kibinadamu. Mwigulu, sheria ya maadili irekebishwe ing'ate wote. Habari picha ikimwonyesha Mwigulu Nchemba ambaye ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bandari kavu, madereva kusikilizia michongo, chanzo foleni ya Dar es Salaam. Mitazamo tofauti, agizo la mabasi kutoingia stendi ni ukurasa wa 5 ndani ya gazeti hili la Mwananchi. Pata nakala yako uweze kufahamu ni nini kimejiri kwa kina. Na operesheni kudhibiti kelele yaanza Kariakoo, na Chongolo wabana wanunuzi wa mazao.
Ninalo gazeti la Mwanaspoti. Diarra Kamara wavuta mamilioni na Faisali achomoza Azam ikijiandaa kuvuta mizigo. Na habari picha ikimwonyesha Faisal, Diarra na Kamara ndani ya shamshamla za michezo. Na hukumu Perezi Riquelme Madrid ni habari ya kimataifa hiyo. Na habari ya kiburudani ndani ya gazeti la Mwanaspoti inamwonyesha Harmonize hatoi kiki kwa Mondi. Na hapo ninahitimisha na gazeti la Mwanaspoti. Ninalo gazeti la Mzalendo. Habari kubwa iliyopewa uzito ndani ya gazeti hili, ziara ya Rais Samia yajayo yanafurahisha. Ziara ya Rais Samia yajayo yanafurahisha. Na Profesa Mkumbo Kombo waeleza namna wawekezaji walivyovutiwa na fursa za nchini. Kiongozi awapa angalizo vijana wasibebe ajenda mbovu. Kiongozi awapa angalizo vijana wasibebe ajenda ovu. Mwigulu aagiza uchunguzi makusanyo ya maegesho. Yote yamejiri katika gazeti hili la Mzalendo. Na wanadiplomasia wafunguka faida ziara ya Rais Samia. Wanadiplomasia wafunguka faida ya ziara ya Rais Samia ni ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Mzalendo. Pata nakala yako uweze kufahamu kwa kina. Mzalendo michezo inasema Mwinjuma ampigia saluti Rais Samia, mwana FA huyo, habari picha ikimwonyesha kocha Serengeti Boys macho yote kombe la dunia. Na Real Madrid ya tikisa ni habari ya kimataifa hiyo. Julio aigeuzia kibao Yanga, habari picha ikimwonyesha kocha Julio akiwa pichani hapo. Pata nakala yako uweze kupata gazeti hili la Mzalendo ufahamu mengi yamejiri anga za kimichezo. Timu 4 zinazorudi kombe la dunia. Timu 4 zinazorudi kombe la dunia. Na viti 6500 vimefungwa katika uwanja wa Mkwakwani mkoa wa Tanga. Ninahitimisha gazeti la Mzalendo katika habari za kimichezo, na ndivyo ambavyo ninahitimisha kwa siku hii ya leo katika kipindi cha Alfajiri ya Magazeti. Endelea kutufuatilia kwa habari mbalimbali Instagram, YouTube, X, kote huko ni jina moja tu, Paza Sauti Media.